Jeshi la Polisi Kanda Maalum kwa kushirikiana na polisi mkoa wa Morogoro na timu maalum ya kupambana na uhalifu wa mitandaoni linawashikilia watu 25 kwa tuhuma za uhalifu wa mitandaoni. Kipindi hiki wananchi wakionyesha kukosa matumaini ya kudhibitiwa kwa tatizo hili kutokana na matukio yanayoendelea kutokea licha ya kusajili laini za simu kwa alama za vidole kuliko aminisha kwamba huo utakuwa ni mwarobaini wake. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne, ambapo amesema hayo ni matokeo ya operation maalum iliyofanyika tangu Mei 18 hadi Juni 26 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na Morogoro, ambayo imefanikiwa na bado wanaendelea kudhibiti hali hiyo itakavyokuwa.
Usalama wa fedha na nyaraka za siri za kila mwananchi katika mitandao ni jukumu la muhusika mwenyewe, lakini serikali imekuwa ikiwekeza katika eneo hili kukabiliana na uhalifu wa mtandaoni. Hata hivyo, matukio ya uhalifu wa mtandaoni bado ni mchanga wa macho kwa wananchi.
Kweli nilipata tatizo hilo mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 nikiwa dukani kwangu, akapita dada binti tu na kijana kwamba wako wanauza line ya TTCL. Basi nikatamani kuwa nayo, nikamwambia nahitaji line ya TTCL. Wakaniambia okay, tunauza kwa shilingi 1000 nadhani, kitu kama hicho. Basi wakanipatia, lakini akaniambia nataka tuisajili kwa kutumia line ya Tigo, kwamba tena niwagie line yangu ya Tigo waweze kusajili hiyo line ya TTCL. Kwa hiyo nadhani walijaribu ku trace kama tukika mwaka kuzaliwa inawezekana ikawa namba ya siri. Naona kikweli wakafanikiwa. Walivyoweka namba ya siri ndio kaanza kufanya transaction zile. Kwanza wakaanza kuangalia salio, then wakaanza kuhamisha. Mimi sikugundua siku hiyo hiyo. Nimegundua tarehe 23 Machi. Nilikuwa na matumizi ya pesa. Sasa nikawa nimeenda kutoa pesa kiasi cha shilingi milioni 3 nadhani tu kama hicho, milioni 2. Naenda kutoa kwa wakala, naambiwa salio halitoshi. Nilishtuka of course. Sikupata mwelekeo kwamba what happened, hela zimeenda wapi.
Lakini wapo walioenda mbali zaidi wakihoji juu ya usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole, wakisema uliwapa matumaini makubwa kuja kudhibiti hali hii.
Si ndio serikali ndio imepanga sainini kwa alama za vidole, sisi tukajua inawezekana mambo yakawa mazuri, lakini hakuna kitu. Mambo bado. Huo wizi upo. Hizo message bado tunatumiwa.
Hii serikali ilisema kwamba tuwe tusajili kwa kitambulisho cha NIDA ili mradi kwamba kuepusha huu mambo kama haya ya ajabu ajabu. Nashangaa mpaka sasa hivi bado wizi unaendelea, sijui kwamba nizungumzie hao jamaa waelewi.
Kukamatwa kwa wahalifu wa mitandaoni na kufikishwa mahakamani ni jambo moja, lakini hitaji la wananchi ni udhibiti wa kudumu.
Inawashikilia watu 25 kwa tuhuma za uhalifu kwa njia ya mtandao. Wamehojiwa kwa kina na taratibu za kisheria zinakamilishwa ili wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo.
Teknolojia kwa sasa imekuwa ikikua kwa kasi zaidi duniani, lakini wizi wa mitandao nao umekuwa ukienda sambamba na ukuaji wa teknolojia. Lakini swali la kujiuliza, je, ugumu wa maisha kwa wananchi ndio unafanya wanapata ulaghai kwenye mitandao ya kijamii ama elimu ya kutosha juu ya kudhibiti wizi wa mitandao haijatosheleza? Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Polisi mkoa wa Dar es Salaam, kanda maalum ya Dar es Salaam na Morogoro wamefanikiwa kuwakamata wahalifu zaidi ya 25. Na hapa studio sasa tunalichambua swala hili kama tulivyokuahidi, kuangalia uhalifu wa mtandaoni, na tunaye hapa mtaalamu wa masuala ya mitandaoni Yusuph Kileo. Na swali la mwanzo kabisa, Yusuf, hebu tuambie tatizo hili la uhalifu mitandaoni ni kubwa kwa kiasi gani kwa kuanzia tu?
Changamoto ni kubwa na kawaida ni kwamba si tatizo la kitaifa ama tatizo la kibara. Hili ni tatizo la kidunia ambapo sasa hivi tumekuwa na matukio mengi sana ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali ambapo unaweza kukuta kuna wizi unatokea, hususan wizi wa kwenye mabenki, kwenye makampuni ya simu, fedha kwa watu binafsi na kadhalika. Tumeona umeenda mbali zaidi kwamba tunaona watu sasa hivi Wanaangusha magari, wanateka ndege, wanafanya mauaji kupitia mitandao. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kimsingi, na si tatizo la kitaifa, ni tatizo la kidunia.
Kwa hapa nyumbani tu, kwa kuangalia mitandao kwenye simu zao za mikononi, wengi wanatapeliwa huko. Kwa kuliangalia hili kwa kiasi kidogo tu kwamba wengi wanaamini kitendo cha kuambiwa kusajili laini upya, waweke dole gumba na vitu kama hivi ingetatua tatizo hili, lakini bado linaonekana kuzidi kuongezeka. Shida iko wapi? Ile haikuwa msaada tena.
Kimsingi inawezekana kwamba kuna matukio ya watu wanasajili laini zao za simu pasi na kuweza kufata hizo taratibu ambazo zimewekwa. Na mara nyingi ukiangalia laini hizo ndio zile unaona zinatumika kwa muda mfupi, baadaye zinakuwa wameweza kuzitoa. Lakini nafikiri mimi binafsi nilikuwa nafikiri kwamba na maeneo mengi sasa hivi mwendo ndio huo, kwamba unapojaribu kusajili watu taarifa zao kwa uhakika zaidi, tukaweza kujua hasa mwenye laini fulani anatumia nani, inakuwa ni rahisi kuweza kuwapata. Lakini sasa kama inatokea hivyo, mtu ameweza kusajili line lakini anashindwa kupatikana, hapo ndo changamoto inapokuwa inaanza kuonekana.
Kileo, kukua kwa teknolojia dhidi ya kukua kwa umasikini ama hali ngumu ya maisha kunachangia kwa kiasi gani suala hili la uhalifu wa mitandaoni?
Teknolojia inapokuwa, changamoto nazo zinakuja. Hiyo ni ukweli kwamba teknolojia iko pale kwa ajili ya kurahisisha maisha na vitu vingine mbalimbali, lakini watu wengine wanaitumia ndivyo sivyo, ndio inakuwa inaleta hizi changamoto ambazo tutakuwa tunaziona. Kwa hiyo mara nyingi ambacho tumekuwa tukiwahusia watu ni kwamba teknolojia hii ikitumika vizuri, biashara za mitandaoni na vitu vingine mbalimbali vinaweza vikachangia kikubwa sana kutoa umaskini kwa watu wengi, lakini bahati mbaya sana ni kwamba tunaona watu wengi wanaitumia ndivyo sivyo.
Sasa nini unadhani kinaweza kufanyika kuepusha hali hii?
Mambo ni mengi kimsingi ambayo tunaweza tukiyafanya, na uzuri kama taifa sasa hivi kuna kitu kinaitwa ICT strategy plan ambayo inafanyika. Kuna vitu
Ukimwambia mtu wa kawaida yupo Ujiji kule, hiyo uliyosema ndio aelewe ni nini kinafanyika.
yani mpango mkakati wa kuweza kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao. Na hapo sasa kuna mambo mengi yanahusika. Kuna swala la kuwa na watu sahihi maeneo sahihi, kuna maswala ya kuwa na awareness program ambazo ni madhubuti zenye kuleta impact kwa wananchi. Kuna maswala ya kuongezea uwezo watendaji wetu waweze kukabiliana na hali hii katika ubora unaotakikana. Kuna maswala ya kuimarisha ushirikiano baina yetu na mataifa within, yani ndani pamoja na mataifa ya mbali. Kuna maswala kama kuhakikisha kwamba sheria zetu sasa hivi zinakuwa kweli zinaonekana kwamba ni msimeno na zinafanya kazi, watu wanaona impact yake, ili wahalifu wajue kwamba hatua huwa zinachukuliwa, na mambo mengine mbalimbali ya kuboresha kuhakikisha kwamba swala hili tunaweza kulipatia ufumbuzi.
Bila shaka wananchi wenye kusikitika kwamba walitengeneza line upya na wanaona bado wanakuwa kisiki cha mambo ya kutapeliwa na kuibiwa, una maneno mazuri zaidi ya kuambia.
Maneno mazuri ni kwamba vitu vyote sasa umeona sasa hivi tunaenda kwenye kunaitwa blueprint. Tunaenda kwenye Tanzania ya kidijitali. Kuna mambo mengi yanaboreshwa zaidi sasa hivi. Ninaamini kwamba mbele hapo mambo yatakuwa tofauti na ambavyo wamekuwa wakiona kwa sasa.
Asante, nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani. Ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya mitandao,